Kwenye SemaNaCitizen, tukiendelea sasa kupokea taarifa kutoka kwa waandishi wetu kutoka sehemu mbalimbali. Hivi sasa tunaelekea katika kaunti ya Nyeri ambapo walimu ambao ni wanachama wa chama cha KUPPET wanatishia kutofika shuleni baada ya siku 7 kwa madai ya kuwa imewabidi kugharimia matibabu yao binafsi baada ya hospitali nyingi huko Nyeri kukataa kuwatibu walimu kwa madai ya kutolipwa bima yao na kampuni ya Minet. Martin Munene anazungumza na baadhi yao na anatupasha zaidi. Martin, imekuwaje walimu wa KUPPET wamekataa kwenda madarasani?
Naam, asante sana Babu. Na katika kaunti hii ya Nyeri, tukio ambalo linatishia kutatiza masomo hapa, walimu wakidai kwamba wao wamekuwa wakifika katika vituo mbalimbali vya kutafuta afya ama hospitali mbalimbali, lakini wanafika pale wanaambiwa kwamba wao kama walimu hawawezi tibiwa. Manake bima ambayo inagharamia gharama ya hospitali ya walimu inasemekana kwamba ni kama hailipi hospitali hizi hela zao. Hivyo basi walimu wanasema kwamba inabidi wao warejee nyumbani ama wao waweze kugharamia malipo ama kugharamia matibabu wao wenyewe. Hivyo basi wanasema kwamba kama swala hili halitatatuliwa basi wao hawataenda ama hawataenda shuleni ili waweze kufunza. Wanasema kwamba basi hata kama wao ni waajiriwa wa serikali bado wao hawapati manufaa yoyote kutokea bima ile ya serikali ya NHIF. Vile vile wanasema kwamba bima ambayo inasimamia walimu haswa KUPPET inaonekana kwamba imelegea, na hivyo basi wao wanasema wanaendelea tu kutatizika. Na nataka niweze kuzungumza na katibu ili tuweze kujua swala hili haswa limetoka wapi na labda kwenda mbele mambo yataka vipi. Karibu sana. Anataka tu kwa kifupi tueleze shida ni nini na mbona walimu wanasema kwamba wao wanagharamia matibabu yao na tunajua kwamba walimu ni watu ambao wameajiriwa na serikali.
Hiyo ni kweli kabisa. Walimu wako na bima yao ya matibabu na bima yetu tumeweka na Eweni Minet, na walimu huwa wanalipa kiwango cha kati ya 3,000 mpaka 6,000. Na kwa sasa vile tunaongea hivi, hakuna hospitali hata moja huku Nyeri ambayo inatoa matibabu kwa walimu. Walimu wanajilipia. Tuko na walimu wengi sana wamejilipia Outspan, wengine wamejilipia Consolata Madhali, na wamejilipia pesa mingi sana, pesa ambazo zinazidi 400,000, na kwa hivyo walimu wanataabika sana. Na sisi tumesema kama walimu tuko na haki kama wafanyikazi wote wa serikali. Na ni kwa nini hao wafanyikazi wengine wote wanapata matibabu? Ni walimu tu ambao wamekosa matibabu, na hatujui ni kwa nini. Na vile tunajua ni eti pesa zetu zimelipwa, na kwa hivyo sisi tunawapatia hii bima ya Minet muda wa wiki moja. Ikifika siku ya Jumatatu wiki ijayo, sisi tutasusia kazi, kwa sababu tunataka matibabu bora, na bado tunataka wale walimu ambao wametumia pesa zao kujilipia haya matibabu warudishiwe hizo pesa haraka iwezekanavyo.
Naam, na labda niulize swala la bima na wanafunzi inamaanisha kwamba kama mtaenda kazi basi walimu ama wanafunzi wataweza kuadhirika. Labda wao mbona waathirike na masuala ambayo yanahusu bima na wao hawahusishwi kwa masuala ya bima ya walimu?
Tukiongea ukweli, kama sasa serikali imewekea wanafunzi bima yao na NHIF, wao hawana shida, wanatibiwa. Lakini sisi kama walimu vile tunashindwa ni kwa nini ni walimu tu ambao wamekosa hii bima? Wafanyikazi wote wa serikali, hata wafanyikazi wale wanafanya kwa forces, armed forces, wote wamelipiwa bima na wao wanapata matibabu. Sisi tunataka kujua ni nini ambayo imefanyika, ni ufisadi ama ni nini? Tukienda kwa hospitali wanasema kuna madeni makubwa sana. Outspan inasema kuna milioni kama zaidi ya 70. Ukienda Madhari ni hivyo, wanasema deni zao hazilipwi. Sasa tunashindwa, pesa zetu zinapotelea wapi?
Na labda waajiri wa walimu ni TSC, labda mmeweza kukaa ama kuwa na kikao nao ili muweze kutatua swala hili.
Tumekaa na waajiri wetu, tumejaribu kutatua, nao wamesema wameshakabidhi hii kampuni pesa, na sasa tunapotea hapo katikati. Mwajiri amesema ametoa fedha zote, na tunashindwa hii kampuni kwa nini haitoi hizi pesa ilipe kwenye hospitali. Sasa mali tuko si tumeambia mwajiri wetu afuatilie na hii kampuni ya Eoni Minet. Tumempatia wiki moja, si tutarudi kazi. Sisi shida yetu ni matibabu tu, na Hatujapata suluhu kamili. Tumefanya mikutano mingi sana, mikutano zaidi ya 10 na mwajiri na kampuni. Sasa naye mwajiri amejitoa, amesema pesa wameshapatiana, hawajui nini inaendelea mbele. Si tungetaka hata hii tume ya ufisadi ichunguze hii sakata, vile tunajua hizi pesa zinapotea. Walimu katika Kenya hii wanatoa kama bilioni 7 kwa matibabu, kwa sababu tuko zaidi ya walimu 300,000, na kuna wengine wanapata, kuna wengine hawapati. Shida yetu kubwa sana sisi wa Nyeri County ndio tumekosa matibabu kabisa. Tunapata neiba zetu, majirani wetu Kirinyaga bado wanapata matibabu kidogo. Ukienda Nakuru nasikia kuna matibabu kidogo. Kaunti zingine ambazo kama Laikipia nasikia hakuna, Murang'a hakuna. Sasa tunashindwa nini inaendelea? Hakuna usawa hata kidogo. Na ndio maana tukasema sisi kama walimu wa Nyeri County hatutaenda kazi wiki ijayo. Ndio.
Haya, huyo ni katibu wa walimu walio katika chama cha KUPPET, anasema kwamba wao watasusia kazi kama matakwa yao hayataweza ama mambo ambayo wanaibua masuala haya hayataweza kutatuliwa. Wanasema kwamba inawabidi wao waweze kugharamia matibabu yao, na wanasema kwamba hawaelewi kwa nini, maanake wanasema wenzao kutoka kaunti zingine wanapata matibabu, lakini katika kaunti hii ya Nyeri wanasema kwamba wao wanaenda hospitalini na wanaambiwa kwamba hawatatibiwa, labda wao waweze kugharamia matibabu yao. Kutoka kaunti ya Nyeri na rejesha studio, mimi ni Martin Munene.